Mtoro TV.
Na Sheikh Abdulaziz Sadibo umeshasema leo tuwe tumeshika kalamu kwa hadhara ya leo, sote tushike nini? Kalamu. Maana kuna vitu vitazungumzwa alafu tutavikosa, lakini kwa sababu ya kalamu wanafunzi wanaelewa, kuna vingi utavikosa lakini vingine utavipata. Sallu ala nabi. Kwa hivyo nadhani Sharifu, mimi kwa radhi yako nashukuru nafasi hii umempa Shekhe Muhammad kusoma. Sasa kwa radhi yako vile vile tunao mashehe zetu kutoka Tanga, Sheikh Muhammad Mwakalua, Sheikh Zeni, hawa ni wageni wetu rasmi, lakini pia kwa radhi zao Sheikh Muhammad, tuna mgeni wetu wa serikali. Hawa majukumu yao pia nayo kidogo yanatupa mashaka. Kwa hivyo tumtangulize angalau tupate mawili matatu.
Wa ulil amri minkum.
Nafasi hii ya kumkaribisha naibu waziri wa mifugo na uvuvi kama sikosei, hii sasa mheshimiwa, sitokukaribisha mimi, wewe una tunakwenda kwa daraja. Hapa tunaye Dr. Suleiman Serera ambaye huyu ni mkuu wa wilaya kule Simanjiro. Mimi naona nimpe nafasi hii akukaribishe inshallah. Dr. Suleiman Serera, faliyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nashukuru sana shekhe na mwalimu wetu, na mimi umenipa nafasi hii kubwa sana ambayo kwa kifupi nimkaribishe ndugu yangu, kaka yangu Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega. Lakini kaka yangu, kabla sijakukaribisha, na mbele ya mashehe wapo hapa wakubwa, miaka zaidi ya 30 nichukulie iliyopita, na mimi nilikuwa mwanafunzi hapa. Kwa hiyo mpaka leo nimeendelea kuwa mwanafunzi chini ya shekhe, na nimetoka kule jana usiku kwa ajili ya kuja kwa ajili ya jambo hili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nilimueleza shekhe, na tulipokuwa tumekuhitaji, na mimi nilikuwa pia nimekupigia simu, lakini tupelekee pia salamu kwa mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili kaka yangu Anthony Mavunde, ambaye na yeye alichangia kwa kiasi kikubwa, na yeye alipokupigia pamoja na majukumu mengi, lakini ukasema na wewe uje ili uweze kujumuika nasi. Kwa hiyo mimi sio mgeni. Mwa ulikuwa unaona hapo kwa unasema ndugu yangu naye yupo, lakini mimi ni katika wale vijana wa hapa, katika wenyeji ambao na hii heshima ambayo shekhe amenipa kwa ajili ya kukaribisha. Sasa kwa heshima kubwa na kwa hadhira hii nikukaribishe na wewe ili uweze kusema neno lolote.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, tukiongozwa na mzee wetu, mwalimu wetu na shekhe wetu Asayid Sharif Ahmad Alwi Albadawi na mwenyeji wetu Sheikh Abdulaziz na wageni kutoka Madrasa Shamsia, kisima cha elimu kule Tanga, na Sheikh kusoma kutoka Nakuru, mgeni wetu uliyevuka mipaka, karibu sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni ndugu na Jamhuri ya Kenya. Kakaangu Dr. Suleiman Serera, mkuu wa wilaya ya Simanjiro, mashekh, maustadh, wazazi na wanafunzi wenzangu wa madrasat mlioko hapa wote kwa ujumla, mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naomba nichukue fursa hii adhimu kushukuru sana Sheikh Abdul Aziz kwa ukaribisho nilioupata wa kuja katika hadhara hii muhimu na tukufu ya kumbukizi ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia vile vile baada ya kushukuru wewe, naomba nichukue fursa hii adhimu nimshukuru sana rafiki yangu Mheshimiwa mbunge wa hapa Dodoma mjini, Mheshimiwa Anthony Mavunde, naibu waziri wa kilimo, maana tulikuwa wote jana Bukoba na safari ni ndefu sana ya kuja hapa Dodoma na nimeingia usiku, lakini yeye na Dr. Serera walifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wananisukuma nije kuchota rehma, nije kuchota utajiri, nije kuchota ilmu, nije kuchota nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati natoka nyumbani kwangu nimenuia, ninayo manuizi niliyoyafanya. Isingelikuwa wao kunihimiza kuja katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizi nilizozitaja juu ya rehma, neema, utajiri, elimu, hadhi, daraja, nuru ya Bwana Mtume nisingeliipata siku ya leo. Kwa kuwa nisingelijua kwa kuwa kwamba leo Madrasat Bilal Muslim hapa iko hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuja kupata neema hii na nuru hii si kazi ndogo. Kwa hivyo ninawashukuru wote kwa fursa hii niliyoipata. Lakini baada ya shukrani na pongezi nyingi kwako wewe shekhe wetu na walimu wote, kwa kuwa kazi mnayoifanya ni kubwa na ushahidi tumeusikia hapa na tumeuona kwa macho yetu. Kazi ya kuwafanya vijana hawa wayatamke yale maneno kwa ufasaha pale, ikiwa sisi tunaotazama tunaweza tukahisi kazi nyepesi sana, lakini ni kazi ngumu sana ambayo ninyi mnaifanya. Mwenyezi Mungu awalipe malipo yaliyokuwa bora na mazuri zaidi inshallah. Tunafanya kazi kubwa, huwezi kupata ufasaha ule kirahisi rahisi. Ratiba ni ngumu sana na wakati ni mgumu sana, na maneno makubwa yamekwisha kusemwa kila mara na walimu wetu, na mimi si msomi, na hapa katika daraja yangu sina uwezo ya kuyasema maneno mbele ya walimu hawa, lakini mimi mmenipa hadhi ya kiongozi wa kiserikali. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika baraza la Maulid la mwaka huu ametupa wosia wote tutakaokuwa tukihudhuria maulidi hizi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale katika ukumbi wa Diamond Jubilee juzi tu alitusisitiza sana ya kwamba kila tutakapopata wasaa na kukaribishwa katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutusisitize sana juu ya maadili. Na hapa mimi wakati Sharif Asayid Sheikh Ahmad Ali Al-Badawi alipokuwa anaingia mzee wetu, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, nilimpa pole. Nilianza kwa kumpa pole mzee kwa sababu ninamfahamu Na yeye ananifahamu mimi vizuri. Nimempa pole kwa sababu ya kile ulichokisema, anaonekana sana katika mitandao ya kijamii. Hapa karibuni amekutana na mpambano mkubwa wa watu, mimi nasema si watu wema na wenye kupinga hadhara hizi. Na Sheikh Kusoma ameeleza vizuri, wanapinga juu ya mikusanyiko ya namna hii yenye kumtaja Bwana wa mabwana, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa maadili na ratiba namna ilivyo ngumu katika baraza lile la Maulid, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA lilisoma risala kwa Mheshimiwa Rais, na katika kusoma risala ile baraza lilimuomba Mheshimiwa Rais kutazama kwa ujumla, ilikuwa ikiomba serikali kutazama juu ya muda, kwa maana kwamba watoto hawapati nafasi nzuri ya kupata elimu ya dini kwa kuwa muda unaotumika katika darasa la shule ni mwingi zaidi. Lakini hekima kubwa ya Mheshimiwa Rais, maarifa makubwa sana ameyatumia pale, akasema wakati umebadilika, na Waislamu sharti tujue ya kwamba wakati umebadilika. Elimu kwa watoto wetu ni muhimu sana, na lazima waijue dini. Ni lazima tupambane kuchanganua maarifa katika vichwa vyetu, twende na wakati unavyotaka. Watoto wayapate yote, wapate elimu hii ya kisaikula, lakini wapate na elimu ya dini. Tumswalie Bwana Mtume. Alafu mtu anakuja katika nyakati hizi ambapo watu walimu wanafanya kazi kubwa mwaka mzima kwa kujinyima muda, kwa kuhangaika katika makusanyiko kama haya. Walimu wanataka kuonesha namna ya ubora wa mambo wanayoyafanya kwa huu muda mchache wanaoupata, na wazazi wafurahike na sisi watazamaji wengine. Hizi zote ni katika zile jitihada na mbinu ambazo Mheshimiwa Rais amewasisitiza wanazuoni na viongozi wa dini ya kwamba tumieni maarifa mbalimbali, ikiwa ni ya kiteknolojia na hadhara kama hizi, ili watu wapate elimu. Mwingine anasema hadhara hii ni haramu. Subhanallah, inawezekanaje? Tungeliona vipi sisi watoto wale namna elimu wanavyoitoa pale? Na si wakati wote tunakutana katika misikiti. Amesema Sheikh Kusoma hapa, inaweza kupita mwaka mzima watu wasionane. Hadhara hii imetukutanisha. Mimi ninadhani kwa hizi shida za panyarodi tulizonazo, haiwezi kuwa panyarodi atoke katika mkusanyiko huu, haiwezekani. Ikiwa hivyo ni bahati mbaya kubwa sana. Hao watu waliokalirishwa wakaelewa, wakasoma na kuelewa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema maneno kama yale pale, wameelewa, wamekariri na wakaelewa, wameelewa na wakakariri, hawawezi kuwa watu wabaya.
Takbir.
Sasa mimi sina ufundi wa kuyaeleza kwa kina sana jambo hili, lakini ufundi ninaoweza kusisitiza ni kurejea maneno ya Mheshimiwa Rais ya kwamba jambo hili ni lazima liendelee. Madrasa zetu ni lazima ziendelee, zifundishe tabia njema, na tabia njema hakuna mahala pengine ni kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi, na maulidi hii imekuwa na athari chanya. Sisi tumepata kuwajua watu, kupitia maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumepata tabia njema kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tumesilimisha watu wa karibu 7 katika maulidi.
Haya, Sheikh anasema wako watu wameingia katika Uislamu katika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimepata marafiki wema sana, wengi kabisa. Hata Sharifu Said Ali Ahmad Al-Badawi mzee wangu hapa sikumjua isipokuwa katika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kweli kweli kweli. Kujuana mpaka
Walimu hawa kutoka Tamta Madrasa Shamsia sikuwajua isipokuwa maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi na wewe shekhe sikukujua isipokuwa maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikienda msikitini Nunge ndio nimemfahamu yeye na walimu wengine wote ambao nawaona hapa, ikiwa ni pamoja na marehemu Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wetu na amsamehe makosa yake, Sheikh Ahmed Zubeir. Wote tunawafahamu kupitia hadhara za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii haiwezi kuwa ni jambo la hovyo, haiwezekani kwa namna yoyote na kwa vipimo vyovyote vile, haiwezekani. Mimi si jambo jema sana kusema kwa sasa nahangaika na pambana kusoma, lakini kwenda na utamaduni huu ambao ni utamaduni mzuri. Sasa inakuwaje watu wanatumia nguvu kubwa sana kupinga mambo mazuri haya? Kwa nini wasitumie maarifa na nguvu kubwa hiyo katika kueneza mambo mazuri, katika kushikamana na kuathiri jamii isiende kwenye maadili ya hovyo na ikae katika maadili yaliyokuwa mema? Shekhe, mimi nawaombeni sana, pamoja na kwamba kazi kubwa mnayoifanya ni ngumu, lakini msikate tamaa, endeleeni mbele. Sisi hatuna maneno makubwa na mazuri ya kuambia isipokuwa kuwatieni moyo. Endeleeni, endeleeni kabisa kabisa. Tukiacha haya tunazalisha panyarodi wengi sana. Sasa haiwezekani. Ni bora kuendelea na haya kulikoni kuyaacha jamii ikaingia katika utaratibu wa hovyo. Maana panyarodi shekhe ni miaka 10, 12, 15, 16, 17 mpaka 18. Na pamoja na kwamba uhalifu hauna dini, lakini 90% ni hawa ambao wenye jina kama la kwangu mimi. Sasa itawezekanaje shekhe? Ninyi walimu endeleeni kushikamana, msirudi nyuma. Mtangazeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mbinu zote hizi zilizokuwa bora na nzuri ziendelee. Msisitizo wangu ulikuwa ni huo shekhe, kwa sababu msisitizo huu ni msisitizo wa Mheshimiwa Rais ya kwamba tujitahidi kuendelea kueneza utaratibu na utamaduni uliokuwa mzuri ili kuweza kuwa na vijana wenye tabia njema na taifa lenye tabia njema, na mbinu zote za kimaarifa zitumike, ikiwa ni katika intaneti. Amesema mambo mengi siku ile Mheshimiwa Rais, ameelekeza hata katika televisions, katika nini, mambo yaliyokuwa bora watu wafundishwe. Sheikh, mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana, niendelee kuwaungeni mkono, nikupeni pole kwa matatizo mbalimbali yanayokupateni. Najua mnapitia matatizo mengi sana na shida nyingi sana, lakini msikate tamaa, tusonge mbele na Mwenyezi Mungu atawalipa. Na hadhara hizi ziendelee hivi hivi, na vijana wenzangu tuzingatie, kwa sababu kuwapata wakubwa kama hawa wanakuja katika hadhara yetu hii si kazi nyepesi sana. Ninyi ni wenye bahati kubwa sana. Niwaambie, amesema pale ustadh kwamba elimu iko hapa, na kweli elimu iko hapa. Hii ni elimu kubwa sana ambayo mimi kwa kusema kweli sina uwezo wa kuieleza, lakini ni elimu kubwa sana. Na nikushukuru kwa mwisho kabisa kwa kumalizia kwa kupata fursa kubwa ya kupandisha bendera ya elimu katika darasa hili La Madrasati Bilal siku hii ya leo. Mmenipa nafasi kubwa ambayo haikunistahiki, lakini sasa ndio nimeshapewa. Na Mwenyezi Mungu ndio alipanga mimi leo nipewe nafasi hiyo. Basi inshallah taala iwe kheri, darasa hili lisonge mbele zaidi na zaidi, lizalishe watu wema wengi sana, madaktari, walimu, mahakimu, viongozi wa kila kada watoke hapa, maimamu, walimu wa madarasati, wafanya biashara, wakulima na wafugaji wa kila namna waliokuwa bora watoke katika darasa hili. Baada ya kusema haya, ninawashukuruni sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swala ala nabii. Basi tunashukuru sana kaka yangu Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega, mbunge wa jimbo la Mkuranga na naibu waziri wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Maneno uliyoyasema yamesikika vizuri na sote tumesikia, tunakushukuru sana. Sasa shekhe, mimi ulinipa tu nafasi kwa ajili ya kumkaribisha ndugu yetu, basi kwa heshima na taadhima naomba nikurudishie vipaza sauti hivi ili uendelee na ratiba.
Hii ni Mtoro TV.